Ndugu zangu, kwa kweli hapo tumekula bonge la hasara ya miche zaidi ya 100 mpaka sasa imeshaanza kukauka kama ambavyo unatazama, na hii ni baadhi ya miche ya limao tayari imeshakubali, na sio kwamba shida ni maji, hapana, shida ni joto, lakini pia upepo. Upepo umeathiri sana kitalu chetu, watazamaji wetu, yaani upepo umeathiri sana kitalu chetu. Kwa hiyo hapa ni miche zaidi ya 100 ambayo tungeuza kwa shilingi 5,000 ingekuwa ni 500,000, lakini kama ingekuwa ni 3,000 basi tungeuza kwa 300,000. Kwa hiyo hii ni hasara ambayo tumeipata sisi kama Ebeneza Green Group, na hatuna mtu wa kumwambia hii hasara ambayo tumeipata. Maji ni mengi sana, angalia mpaka chini, ona mmea huu wa harage una survive vizuri kwa sababu ya maji ambayo tumeyamwagilia hapa. Hii ni hasara kubwa na hatuna mtu wa kumwambia hasara hii, tunalia tu wenyewe hapa. Na kumbuka bado tunakuelekea tu, hatujui hali ya hewa bado ni tete sana, ni upepo na joto ambao sio la kawaida. Na nitakupeleka pia kwenye bustani ambayo tumeweza kulima pia mahindi, ambapo pia na yenyewe hali bado ni tete. Tungekuwa na bima angalau tungesema sasa bima itusaidie kureplace kile ambacho kime, lakini sasa hatuna bima na vitu kama hivyo. Hapa ni mazao ambayo tujaribisha angalau kulima mahindi mazuri makubwa, lakini sasa ni kizungumkuti mzee, yani badiliko tabia ya nchi kama ambavyo unatazama. Shamba kubwa tu, bustani kubwa tu ambayo tumelima sisi kama Ebeneza Green Group. Aisee, si mchezo. Hii ni nyumba ambayo tutegemea tutaweka mabanda ya kuku, na eneo ambalo limebaki tutaweka kuanzisha mradi wa upigaji wa tofali. Kwa hiyo kabla tujafika huko tuliamua angalau tulime basi mahindi paendelee kubaki bea. Lakini mzee, muona palivyo. Hii shida kubwa hapa ni upepo. Kuna upepo usio kwa kawaida, yani kuna upepo usio kwa kawaida hapa. Kwa hiyo ndio crisis ambayo tunaipitia kipindi hiki. Na mpaka tuliamua kujenga banda hili angalau kupunguza makali ya jua ya moja kwa moja kutoka kwenye, lakini mzee, yani hata ikusaidia. Maji tuna tanki kidogo hapa kama ambavyo unalitazama linatusaidia kwa sehemu kubwa, lakini sasa changamoto ni mabadiliko ya tabia ya nchi yametuathiri kwa sehemu kubwa. Hapa tuna alizeti, tuna mahindi mazuri, lakini sasa wanasema ukiona giza nene jua asubuhi inakaribia, lakini ya kwetu hii mzee, ni Mungu atusaidie tu.